Hello guys, welcome to my YouTube channel. Mimi naitwa Zamzam Rehema ama Dr. Kalongolongo. Guys, kuna video juzi like 2 days niliposti hapa, na hiyo video sijui sauti ilifanya nini, sikuelewa, na nilikuwa nimeongelea kuhusu mulika mwizi venye Waiguru alituwekea mulika mwizi, na nilikuwa nataka tushare kidogo na nyinyi kwa sababu mi hupenda saizi vitu si kama venye kitambo vitu zilikuwa. At least siku hizi tunashareanga zile vitu tunapatana nazo huku Gulf, eh. Ndio kama kuna mtu mwenye ajui ajue, na kama kuna mtu anajitayarisha kukuja Gulf labda inaweza ikamsaidia, ndio tuweze kusaidiana hizi mashida zinapatanga watu, eh. Tuone kama pia zinaweza zikapungua. Guys, kuna hii kitu unakuja kazi Gulf, alafu unapata kuna ule mwenye umepata, kuna ule team strong mwenye umepata. Huyu team strong ndio anakuoneshanga kazi, anakufundisha kila kitu kuhusu hiyo nyumba, anakuambia huyu mtu yuko hivi, huyu usimfanyie hivi. Yani unaambiwa details zote, na hizo vitu zote zinakuanga za kukusaidia wewe, kwa sababu ukipata kama kuna mtu mwenye atakufunza vitu ni rahisi sana kuliko kuenda wewe kujifunza mwenyewe ama kufunzwa na Waiguru. Unaona, tukikufunza ukipata team strong mwenzako atakufunza haraka haraka na utalearn haraka kuliko kufunzwa na Waiguru. Na labda hapo hivyo ndio watu wengi waga wanakosania juu labda umuelewi au hujui anasema nini, labda Waiguru wako ni watempa, vitu kama hizo. So mimi huku kulikujanga mzungu mwitu, na venye alikuja nikaona ni mama mkubwa hata kunishinda. Nikasema hapa hivi itakuwa ni vizuri, tutakaa vizuri, cause pia cases za watu kupigana, watu kupelekeana kichini chini, watu kufitiniana imekuwa mob sana kwa hii kazi yetu, na hii kazi yetu inakuanga ni ngumu kwa kila pande, kwa sababu kama wewe unafanya kazi vizuri kunishinda, mi ninaanza kukuonea wivu. Kama wewe utapendwa kunishinda, pia hiyo ni shida, yani ninaanza kuona wivu. Kwa hivyo huku waga mashida ni nyingi. Na guys, wacha niwaambie, ukipatana na uko na workmate mwenzako mwenye mnasikizana, mnafunikiana makosa, mnasaidiana, mnalia pamoja, mnacheka pamoja, shukuru Mungu sana, kwa sababu kuwapata ni ngumu. Mi nimefanya kazi na watu aina mbalimbali na nchi mbalimbali, lakini this time nimepata yule ni mtihani, yani kwa ufupi ni mtihani, ama pia mimi nikuwe ni mtihani kwake, yani labda yeye pia anaonanga mimi nikiwa mbaya, mi naona yeye akiwa mbaya. Sasa huyu mdemu alinipata, nikamfundisha kila kitu. Wanajifanyanga ni wazuri sana ile wakati wamekuja wako new. Ukishawafunza wakijua kila kitu, sasa wanaanza kukugeuka. Sasa wanaona we hakuna kitu unajua, eh? Wanaona wanaanza kukuendea hapa na pale. Juu kitu ya kwanza, wewe umekaa hapo sana kumliko na unajua vitu nyingi. Unaona, na venye watu wanakutreat si the same na yeye. Kwanza watu wanataka kwanza wajue ni nani yuko aje. Unaona, so yeye anataka amekuja leo na kila kitu ikuwe the same. Hiyo ni kitu haiendangi. So unapata kwa mfano kama mimi hapa kwetu, Waiguru akienda safari ananiachianga funguo za kwake, kila kitu ya kwake. Unaona, so huyu dem unapata anakasirika, na hiyo pia inaletanga vitu nyingi kesi, yani makosa nyingi, yani ataanza kufanyia vituko za kila aina 'cause anaona ni kama unafeviwa kumshinda, alafu anaona we ni ngozi nyeusi, ye ni ngozi nyeupe, so hapo shida inakuwa nyingi sana sana, anataka kuonyesha yeye ni nani. So guys, hii mulika mwizi tumewekewa juzi, na siku hizi venye tunajua nyumba zote za hawa Waarabu ziko na milika mwizi kwa sababu yenye wao wenyewe ndio wanajua. Na wacheni niwaambie, sometimes hizi mulika mwizi zinasaidianga sana sana sana, na ukipata boma yenye iko na mulika mwizi, sema alhamdulillah, we bora chapa kazi yako vizuri, usifanye kitu yote yenye itakupelekea kwa shida. Unaona, Ni nzuri kwa sababu kuna msichana mwingine hapo karibu afungwe ama uwawe, lakini Mulika Mwizi ndio ilimtetea, yani Mulika Mwizi ndio ilimsaidia. Kwa hivyo hizi Mulika Mwizi kuna uzuri wake na ubaya wake ni mchache sana. Sasa ubaya wake ni wakati mumewekewa kwa chumba chenyu cha kulala, yani wakati mmewekewa kwa room yenyu, sasa hapo ndio ubaya inakuwa, yani inakuwa vibaya kabisa, cause kale ka freedom kenye mumeshinda kwa kazi, mmechoka, mumemulikwa na Mulika Mwizi, kila kona ukienda ni Mulika Mwizi. Sasa ukifika kwa room yako ndio unasemanga oh, unapumua, lakini sasa unapata he sasa hapo ndio sasa ndio uko kwa jela kabisa, hauwezi enda mahali, huwezi fanya chochote, hata inakuwa ni shida sana. So ikiwekwa sasa kwa room ndio inakuwa ni tabu kabisa. Kulingana na experience yangu ya hizi siku 3, nimekuwa siko comfortable, nimekuwa yani sometimes naona ni kama sitatoboa na hii Mulika Mwizi kwa room, cause na feel ni kama siko comfortable. Unaona, hata nikifanya video yangu, na unajua freedom yenye sisi tunakuanga nayo ni ya kwa room kwako, ndio Waiguru anakuambia unaweza ukafanya yenye kile ile kitu unataka. So kwa jikoni niko na Mulika Mwizi, na sasa hapa kwa room niko na Mulika Mwizi. So una feel ni kama hauna freedom, na mnajua freedom ndio kila kitu. Sasa kwa sababu yetu ya kuwekewa huyu Mulika Mwizi, imagine tu ni sisi yenye sisi tu wafanyikazi waga tunapelekea vitu zingine mpaka tunafanyiwa na hawa watu. Cause watu wamekuwa mademu wakifight kwa room, wanafanyiana vibaya, hata wengine wanaekeana vitu mbaya. So Mwarabu kuliko hizi cases zote zimpate, inabidi tu saa waweke Mulika Mwizi ndio kila mtu akuwe anajua ni nini anafanya. So hii Mulika Mwizi, udem tangu akuje huku, mi kwanza alinipatanga nilikuwa nikisoma, nikijifunza Quran, na unajua venye tunakaa kwa room inakuanga ni maelewano yangu na wewe mfanyikazi mwenzangu, lakini pia kuna kuanga na zile sheria za huwezi ukachukua video venye unataka, yani huwezi ukachukua mwenzako video, huwezi ukaweka loudspeaker wakati yani ukisikiza kitu unafaa kuvaa earphones ndio usikuwe una disturb mwenzako. Aya, kuna ile time ikifika automatically saa 6 mtazima stima juu maybe itategemea na kazi mnaingianga kwa room saa ngapi. Unaona, kama mmeingia saa 3, saa 6 iko ni sawa mlale, ama saa 5. So mara nyingi hiyo inakuanga tu ni maelewano yenyu, na juu unajuanga sisi wafanyikazi wanga tunapenda simu sana, juu tukienda kwa room ndio tunakuanga na hiyo tu nafasi ya simu. So unapatanga ni kama tunaelewana sisi wenyewe kwa wenyewe, but ikifika ni ile story mpaka mmoja wenyu ataenda itabidi ende akuambie Waiguru, inakuanga ni noma, kwa sababu venye huyu demu alikuja, mi kwanza niliacha kusoma hiyo Quran juu nilikuwa naenda kusomea juu nikaacha. So nikaanza kusomeanga jikoni, ama kama sivyo sitasoma juu niliona sitaki ni ile nimsumbue. Juu yule dem mwenye aliendanga before tulikuwa tunaelewana, yeye alikuwa anafanya vitu zake, mi nafanya vitu zangu, so tunalala, na ukipata labda mi ndio nimelala mbele yake, atakaa kama 10 minutes, 20 minutes alale, unaona, kama ni mimi hivyo hivyo, so unapata haikuwa na shida. Sasa huyu akakuwa ni tofauti. Unajua pia time zinakuanga tofauti za kwao na kwetu, but hata kama hiyo time iko tofauti, kuna njia zenye unaweza ukafanya ndio mkuwe nyinyi, yani ndio usimpigie mwenzako kelele. So udem, ile kitu ilete shida kabisa si kuongea na simu. Ile kitu ilete shida ni kabisa ye lazima mlango afungue mlango akilala, curtain ziko wazi na stima imeaka, na room yetu mnaona venye iko na mataa nyingi. So nikamwambia uzime tu stima, hata kama utaongea na simu, zima tu stima tu, simu haina shida. Juu wakati unaongea ninaweza nikavaa earphones zangu nikasikiza Quran na nitalala vizuri sana, bora tu uzime stima. Mdemu akakataa, akaanza akaongea vibaya, Akaanza kuongea hapo vibaya venye anataka. Nikamwambia, wewe unasikia uko comfortable stima kama imewaka? Akaniambia hiyo ni shida yangu. Ai, so ile kuongea vibaya, na bado alikuwa mgeni mgeni, mi nikaenda nikaambia Waiguru, Waiguru, unaweza kumwambia azimange stima angalau hata kama ikifika saa 6 ndio ninalala, juu siwezi nikalala stima kama zimeaka. Waiguru akamuita akamwambia vizuri, mdem wiki moja akachange, akaanza kuwa anazima stima.
Na mi hiyo time ingine namwachia tu anaongea venye anataka. Na unajua hiyo time hata sikuanga nimeingia TikTok ama nilikuwa tu nikienda kwa room naangalia simu, naangalia, naongea na familia, then nalala. Sikuwa hata na hizi ma TikTok manini, hata hakuna life yenye nilikuwa nikienda. So ange complain. Mdem after wiki moja akarudia ile kitu tena. Nikienda nikaambia Waiguru kama mara tatu, bado anarudia. So ikafika mahali nikasema, okay, ni sawa basi. Hakuna venye si ni watu wazima, tunaenda every time tunaenda kuambia Waiguru hii na hii na hii na hii. So ikabaki mi nimemwachia hiyo nafasi afanye basi venye anataka. Na bado usisahau vituko ziko tu nyingi, lakini juu mi sipendangi vurugu, mi hunyamaza. So huyu mdem aliendelea mpaka sasa ikafika mahali mi nikazoea na hiyo story ikaisha na tukaendelea kukaa. Sasa mi juzi like ni kama tu wiki zimefatana tu siku kama nne tatu hivyo zikafatana. Waiguru akatoka place alikuwa ametoka, ilikuwa saa 5, ilikuwa saa 3:30 akakuja. Akanipigia simu nikiwa kwa room, si tunalala hapa juu, akaniambia kuja uchukue hizi matunda upange kwa fridge. So mi nikaenda kuenda na neo ndio mdemu alikuwa anapanda juu. Alafu atakangi niende kwa room mbele yake. So nikienda kwa room mbele yake anaanza kukasirika, kurushanisha vitu, kuongea vibaya, yani kufanya vituko. Ndio maana naekanga ka curtain hivyo venye mnaona nimeweka ka curtain, sitakangi hata nimuone ama anione. Natakanga tu ni kama nikae, yani nitulie. Sasa mdem bahati mbaya ama bahati nzuri akasahau na maji, so akaenda kuchota maji. Sasa wakati anachota maji, unajua kwa akili yake anajua Waiguru hayuko, na sana sana Waiguru anaweza kuja saa 5 ama saa 6, saa 5:30. Akakuwa anaimba, anapiga kelele hivyo akiimba nini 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 nini. Ai, Waiguru akanyamaza, akamsikiza. So wakati mdemu anapanda juu na mimi ndio nashuka chini. Waiguru akaniuliza, huyu ni nini mbaya naye? Hizo kelele zote ni za nini? Kwani analia ama ni nini? Nikamwambia Waiguru huyu anakuanga tu hivyo. Hivyo tu, yani anakuanga hivyo, usimmind. Waiguru hiyo kitu ni kama alishika sana, yani ni kama ye hakufurahia na story yangu ikaisha hapo na Waiguru. Sasa juzi Waiguru ameenda. Waiguru kumbe amekuja saa 6, amekuja saa 5:30. Alafu mi hiyo siku nililala mapema. Alafu mi hata mimi si mtu wa kuingia live, TikTok live. Naingianga, kitambo nilikuwa naingia every Friday, juu nilikuwa yani nasikia yani sipati usingizi, mtu amekupigia kelele huku kwote, so nilikuwa naingia, but mi yani ni kama siezangi kuingia live sana, so ilifikanga mahali mi nikaacha. So unapatanga nikienda tu kwa room, nakaa tu hapo nabangaiza mpaka usingizi nikujie saa 6, inikujie saa 9 ama saa 10. So unapatanga mpaka time yangu ya kuamka nilianzanga kuchelewa kuingia job, na ni juu ya kukosa kupata usingizi mapema, napata usingizi late kabisa. So mdem kumbe Waiguru hiyo time nikalala juzi sasa, mi nikamwacha tu akipiga hizo makelele zake. Kumbe Waiguru alipanda mpaka kwa room. Kukuja Waiguru akasimama mahali aangalie ni nini inaendelea. Mdemu alikuwa na dance, anarusha mavitu, anapiga kelele, yani vituko za kila aina. Venye aliona Waiguru juu ni kama alimuona kwa kioo, kuna venye unaweza ukaona mtu kwa kioo na ujue saa hizo mlango iko wazi, dirisha ziko wazi, taa zimewaka, na mimi nimelala, nimejifunikia tu hivyo na tukatento wangu juu sitakangi hata kuona zile vitu anafanya. Waiguru akaenda akazima stima na akafunga mlango na Waiguru akaenda. Sasa asubuhi nasikia watu wakigombana. Ai, mi nashindwa na hizi stori za stima zilishanga kitambo na nikasahau ni nini hawa. Ndio Waiguru akaniita akaniambia venye kulienda. Sasa mimi ni Waiguru ananiambia juu demu hata siongeangi naye atuongelesha, atakangi hata kuniona. So Waiguru akaniambia. So hiyo kitu ikakasirisha Waiguru kabisa kabisa kabisa, juu anaulizwa na anakataa, na Waiguru alimuona na aliona Waiguru amemuona. Imagine mpaka tu leo usiku ameacha simu, ameweka sijui nini zikiongea, Waiguru tena akasikia. Akakuja akamuuliza, akasema labda ni mtu ameasha simu yake. So anaulizwa na Waiguru, simu na kuna mulika, mi naona kila kitu. Ni nani amekuja anajua password yako, akaenda akafungua simu akaweka loudspeaker, unaona? Sasa Waiguru ndio akadecide kutuwekea mulika mwizi, ndio akuwe anajionea kila kitu. Juu kila kitu alikuwa anasema ni mimi, ni mimi. Waiguru anamwambia mimi ninajua Zamzam. Nimekaa naye hapa sana, ninamjua. Kila kitu ananiekelea, kupeleka fitina. Alafu nilikuwa nawaambia kwa video ingine, ni vizuri sana Mwarabu akikujua na akikutrust na akijua kazi yako. Juu kuna vitu hata akiambiwa na mtu fitina kukuhusu, hatakubali hivi hivi. So huyu demu alikuwa anaenda anaambia Waiguru vitu nyingi kunihusu, Waiguru anakuja ananiambia. Waiguru ananiambia hii yote mimi najua ni uongo, ninakujua. Na Mulika Mwizi iko kila mahali, naonanga movements za kila mtu. So hizi job tunafanya ziko na challenge nyingi sana. Unaweza ukapata challenge, shida ni Waiguru, unaweza ukapata hata Waiguru ana shida, shida ni mwenye unafanya kazi na yeye. Na kama Waiguru wako si mwerevu, na kama Waiguru wako si mwerevu guys, anaweza ukafitiniwa na ukajipata kwa shida. Wengi wameshafitiniwa wakapelekwa jela juu ya mtu mfanyikazi mwenzake. So nilikuwa nataka kuambia, nilikuwa nataka kushare na hii video na nyinyi niwaambie, ukienda mahali ukipata unaelewana na mwenye mnafanya kazi na yeye, shukuru Mungu na usione ni kama we ni mjinga. Hata akikufanyia nini nyamaza. Juu mimi ile kunyamaza yangu na ile kukuwa na subira na ile kutegemea Mwenyezi Mungu na kuombanga Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu ameonyesha Waiguru kila kitu. Fu. Hivi Waiguru akajionea yeye mwenyewe. Na saizi hata kama hiyo mulika mwizi imewekwa, mulika mwizi mimi si support hiyo mulika mwizi kwa room, na maybe nitakuja kuongea na Waiguru pole pole, huyu mdemu akienda juu amebakisha maybe miezi 6, na obvious tu hawezi renew contract ataenda. Unaona? Nitakuja tu kumwambia atoe, cause si feel comfortable ikiwa hapo, juu kuvaa nguo ni shida, hujui ni nani mwingine anaicontrol, vitu kama hizo. So sisi wafanyikazi tusipelekee mpaka hawa watu ibidi watuweke milika mwizi ndio wakuwe na usalama juu yetu. Labda mtu anaona ni kama mnaweza leta furugu ama mnaweza fanya kitu mbaya. Tukue makini sana, tusikizane kwanza sisi wenyewe kwa wenyewe juu tumeletwa huku na shida na kila mtu anajua nini ilimtoa kwao. Na kama ungekuwa na shida haungekuja huku Uarabuni. Either wewe ni mweusi, wewe ni mweupe, hiyo haijalishi, wewe umekuja huku na mashida zako. Na ukikuja usione ati ule mwenye umempata uone labda juu amechoka, juu amefanya kazi sana ama juu ni mzee, uanze kumdharau. Usimdharau. Sawa, muheshimu na usiwahi fitini mtu, kwa sababu fitna ni kitu yenye hata Mungu anachukia. Na ile kitu yote unafanyia mtu itakurudia wewe venye ilirudia huyu mwanamke, na kweli kila mtu akaona yeye ndio ako na makosa, na alikuwa anasema kila kitu ananiekeleanga tu. Mpaka zingine tunaangaliana tu hivi na Waiguru. Waiguru ananiambia huyu demu anadhania sikujui. So hiyo ndio nilikuwa nataka kuwaambia, na tukue makini sana na tuombe Mungu sana, tusijipate yani sisi ndio tumejiletea mashida badala tujipunguzie shida. Hakuna kitu nzuri kama unafanya kazi na mtu, mnatrustiana, mnafunikiana makosa. Mi nimefanya kazi na watu aina nyingi sana mpaka wazungu mwitu, lakini huyu amekuwa tofauti na wote. Na huku bado kuna mademu niliwapata huku wa vijana wa Waiguru, wa familia zingine, na bado ni wazungu mwitu. Hawajai support venye huyu mzungu mwitu anafanyanga, na wamejaribu kuongea naye. Mi nimejaribu kuambia wamwambie, wamuongeleshe, lakini ni kama tu hiyo ndio venye yako. Unaona, mpaka wakati mwingine namuuliza uko na shida na ngozi nyeusi ama shida inakuanga ni nini? Unaona, so tumekaa na watu wengi huku, wengine niliwapata tukakaa wakamaliza wakaenda vizuri, wengine wakakuja tukakaa tujaikosana, wengine tu wakaacha kazi, wengine wakamaliza, wengine wakakosana na Waiguru kivyao. Unaona, so wakati unakuja kusema sijui vitu zingine ni kama mtu ajui mtu, hiyo utakuwa unajiingiza kwa moto mwenyewe. Kwa hivyo tupendane, na ukienda ukipata mtu yoyote kwa nyumba, hata ikuwe ni ametoka nchi gani, kitu ya kwanza muheshimu na umsome tabia zake. Sawa. Na ukiona makosa yoyote, before ufanye action, ambia mwajiri wako, usifight, usitukanane. Juu hasira ni hasara, na huwezi ukajua hii hasira mwenzako hasira yake iko aje, kwa sababu tumeshasikia visa nyingi sana mpaka watu Kufanyiana vitu mbaya mpaka watu kupelekwa jela. Kwa hivyo hasira, usiwahi lete hasira kama uko Gulf, hasira ziache airport, kuja huku ukiwa wewe na ukuwe na subira, na cha muhimu nasemanga ni kuomba Mwenyezi Mungu akuprotect na hata na mambo kama hii. Shukrani sana, naitwa Zamzam Rehema, na usisahau kusubscribe na kufinya hiyo alama ya kengele hapo, ndio nikitoa video kama hizi ukuange unazipata. Tuendelee kuwa pamoja, tuelimishane mambo mbalimbali, na muwe na siku njema. Wacheni niingie kajobu nifanye fanye 1 2 3, tutazidi kuelimishana. Mungu awabariki, na kila wakati nasemanga msisahau kuweka Mungu mbele ya kila mambo. Shukran.
Na kuelimishana. Na majina yangu naitwa Zam, wacha kwanza tusiseme majina yangu, mnajua, si ndio? Juu sometimes mi hupenda kuongeanga Kiswahili sana nikitoa hizi vitu, juu saa zingine unaongea kama uko na mtu hapo na hutaki asikie ni nini unafanya, na pia hatutakangi pia wajue kama tuko kwa hizi ma social media. Si kila mtu nataka ajue, juu so na mtu kama huyu mwenye anaona, yaani hamsikizani, anaweza akakuja hata akakuripoti bure tu. So ndio maana sometimes mara nyingi napenda nitumie lugha ya kwetu ndio watu wengine wasielewe ni nini nasema, lakini si hata nyinyi mmeona hakuna kitu nimesema mbaya ya mtu. Kwa hivyo wacheni nioge. Muwe na siku njema na msisahau si mnajua